Wakenya wameendelea kutoa hisia mseto kuhusu mpango wa Azimio wa kuandaa maandamano. Hii ni baada ya Azimio kuapa kutoshiriki kwenye mazungumzo ya pamoja na serikali. Mwanahabari wetu Titus Maloba na taarifa hiyo.
Wakenya ambao siku zote wamekuwa wakionelea suluhu kutokana na maandamano wamekumbana na wenzao ambao wanahisia kuwa mazungumzo ndiyo njia bora zaidi ya kuleta suluhu kwa gharama ya juu ya maisha wanayopitia Wakenya. Wakenya hawa kwa pamoja wametoa maoni yao kuhusu maandamano ya umma yanayopangwa kufanya na Azimio tarehe 7 mwezi huu.
Wakati ya Raila alikuwa anasemaga ati Raila anatuuzia unga Ruabe. Kwa nini anauza Ruabe pia? Message.
Imepanda kwa kila Mkenya, haijapandazwa ati upande mmoja huku iko chini na huku iko juu. Sisi wote ni Wakenya na maisha imekuwa magumu kila mahali, ila sisi wakaaji wa Kenya ni tuvumiliane na hali, tupee kiongozi wetu mwenye ako Rais William Samoei Ruto wakati unaofaa na tuone maisha itatupelekaje.
Wanadai serikali ya Kenya Kwanza inafaa kupewa muda wa kutosha kuongoza nchi, kauli ambayo imepingwa vikali na wafuasi wa Azimio.
Hii serikali yenye tuko ndani tunaumia juu kulingana sasa hata mafuta vile imepanda, mafuta imepanda, na hiyo mafuta vile imepanda tunapitia shida tu kabisa. Juu hata William Ruto vile anaongea, yani kuongea anaongea tu kutoa maoni yake, lakini sisi wenye tuko hapa nje tunaumia.
Tunangoja tarehe 7 maandamano. Tunaandamana kila mtu ni lazima, na lazima tutaenda, kila mtu atoke. Maisha imefika mwisho bwana, sio kila kitu ati kila kitu tupatie kila kitu.
Gari ya Ruto inatupeleka mpaka tukome, mpaka tukome tujue mafuta bei, chakula yenyewe bei moja, na hakuna tena.
Kati ya maandamano na mazungumzo, ni lipi linaweza kuwa suluhisho bora kwa shinikizo za Azimio? Duru za kuaminika zinaonyesha kuwa Raila hupata ushawishi mkubwa kwenye maandamano, kwani Wakenya humuunga mkono sana kwenye maandamano ikilinganishwa na mazungumzo. Wadadisi wanasema kuwa ni rahisi kwa Wakenya kumuunga mkono Raila hadharani kuliko ilivyo kwenye mazungumzo ya pamoja. Viongozi wa Azimio hapo awali walisusia mazungumzo ya maridhiano kutatua mahitaji ya Wakenya kwa madai kwamba Kenya Kwanza ilionyesha ukosefu wa kimaadili katika mchakato mzima wa mazungumzo hayo. Viongozi hao wanasema Kenya Kwanza imekuwa ikitumia mazungumzo ya pande zote mbili kukabili maandamano na sio kusuluhisha matatizo yanayowakumba Wakenya. Azimio wameshinikiza serikali ya Kenya Kwanza kupunguza gharama ya maisha, kuondoa ushuru kwa Wakenya na kupunguza matumizi ya fedha kwenye serikali. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.